Je, hali yako ya kiimani ikoje? Haijalishi wewe ni Mkristo, Muislamu au katika imani yoyote ile. Je, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kiimani? Umesikia story gani? Unasikia kwamba kuna story za manabii feki? Umewahi kukutana na story za kwamba kuna viongozi ambao wanajivika ngozi za kondoo, viongozi wa dini, lakini kumbe ndani tunakutana na kitu kingine kabisa, tunakutana na chui. Je, umekutana na matukio kama hayo na experience yako je, ikoje?
Swahili Connect. Swahili, Swahili, Swahili.
I know hampendi intro ndefu sana, hivyo napenda kuchukua nafasi hii kwenda kumkaribisha moja kwa moja mgeni wetu akaungane na sisi akatupitishe kwenye hii experience yake. Utuambie umeokota nini. Karibu sana, usisahau ku-like, ku-share na ku-subscribe kama bado hujajoin. Jina langu ni Judith Isack. Karibu tena.
Asante.
Naomba uchukue fursa hii kujitambulisha.
Kwa majina mi naitwa Abel Adam, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, upcoming gospel singer. Ni graphic designer, lakini pia ni nafanya forex trader. Kwa hiyo short like that.
Yeah, short and clear, simple and classic. Karibu sana na asante sana.
Asante sana.
Wakati tumewasiliana kwenye moja kati ya ujumbe ambao ulituma, ulielezea namna gani ulitoka Mwanza ukaja Dar es Salaam na matukio mengine ambayo yalitokea. Je, tunaweza kujua, tuanzie sasa, wewe ni nani na maisha yalianzaje Mwanza na nini kikakusukuma hasa hadi ukaamua kutoka kule kuja huku?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi baada ya kuwa nimefanya kazi sana Mwanza, lakini intention yangu ilikuwa ni kuwafikia audience wengi. Nikatamani siku moja nije Dar es Salaam kuja kufanya kazi huku na kuishi huku. So mwaka juzi mwezi wa 4 nilichukua maamuzi ya kutoka Mwanza na kumove kuja Dar es Salaam. Sasa
Samahani, mwaka juzi ilikuwa 2022 au 21?
2022.
Na Mwanza ulikuwa ukijishughulisha na nini?
Mwanza nilikuwa nikijishughulisha na graphic design lakini na kupiga picha.
Kupiga picha. Oh.
Kwa nilivyotoka kule nikawa nime specialize sana kwenye mambo ya graphics. So baada ya kumove kutoka kule, kwanza kabla sijatoka kule, kuna jamaa wangu ambaye alikuwa anakaa huku. Jamaa wangu ambaye alikuwa anakaa huku ni ndugu yangu. Kabla sija move kule nikamwambia nitafutie chumba ya market.
Chumba huku. Sasa naona napenda, natamani kujua, na imani hata audience wetu pia wanatamani kujua kwamba umezaliwa katika familia aina gani, mpo wangapi, maisha ya utotoni yalikuwaje mpaka tukafikia hapo kumove.
Ndio. Okay. Mimi kwetu tumezaliwa 7. No, tumezaliwa 8 lakini mmoja alifariki.
Pole.
Familia yangu ni Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo nimekulia kwenye maadili ya dini. Lakini pia ndugu zangu wengine wapo mkoani, mimi ndio ni peke yangu nipo Dar es Salaam hapa.
Wengine sita.
Wengine 6 wapo mkoani bado. Ndio.
Aha, sawa. Kwa hiyo ni vitu gani unavikumbuka ukiwa mtoto na kadhalika?
Kitu
Ulikuwa mtoto wa aina gani?
ambacho nakikumbuka mama alivyokuwa ananiambia kipindi nipo mtoto, nilikuwa ninapenda sana kwenda kanisani. Ilikuwa ikifika siku ya kwenda ibadani lazima nichangamke, nililie kwenda kanisani. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nakikumbuka ambacho niliwahi kumuuliza mama katika ukubwa wangu kwamba mimi mtoto nilikuwaje, ndo akanijibu kitu kama hicho.
Sawa. Kwa hiyo ndo hivyo ndivyo utoto ulivyokuwa.
Ndio.
Na ulianza kufanya kazi za graphics mwaka gani?
Graphic designing nimemaliza chuo 2017, 2018 nikaanza kufanya graphic, kujifunza na kupractice. Lakini sikuwa nimeingia kwenye soko, lakini nilikuwa nafanya practice ili kuweza kukuza ule uwezo wa kufanya hicho kitu.
Mm.
Ndio 2019 ndo nikaingia sokoni rasmi.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Haya, kwa hiyo ukawa unafanyia ukiwa Mwanza.
Yeah, nimefanya Mwanza pale. Namshukuru Mungu, njia zilifunguka
Mm.
kwa wakati ule. Lakini kuna muda unafika unaona soko bado halijanikizi ambavyo mimi nahitaji. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani ya kufanya ili maisha yazidi kusonga mbele kwa ukubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikachukua hizo hatua
Hatua za kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
kuja Dar es Salaam. Ndio.
Ehe. Mm.
Baada ya sijatoka kule sasa, kuna rafiki yangu kama nilivyosema alikuwa anakaa huko. Kwa hiyo nikamwambia nitafutie chumba. Akanitafutia chumba, nikamtumia hela akalipia kila kitu. Sasa mimi nikachukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinabebeka.
Mm.
Baadhi ya vitu nikaviuza. Maana yake nikija huku nije nianze maisha mapya.
Mm.
So nimetoka kule mwezi wa 4, nimefika huku Dar es Salaam 2022 hiyo maisha yakaanza.
Mm.
Lakini wakati huo sijamove mwenyewe, nimemove na wife.
Ah, ulikuwa umeshaoa ukiwa Mwanza.
Yeah.
Mm.
Nimemove mwenyewe, kwa hiyo
Ulioa muda gani hapo? Ukiwa chuo au baada ya kuanza chuo yani?
baada ya kumaliza chuo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Baada ya kumaliza chuo nikaingia katika swala la ndoa.
Hongera.
Asante.
Hongera sana. Mm.
Sasa baada ya kumove kuja Dar es Salaam nikawa nimefikia kwenye hicho chumba.
Mm.
So maisha yakaendelea kama kawaida.
Mm.
Baada ya muda fulani kulikuwa kuna rafiki yangu mwingine ambaye tulikuwa tuna kipindi nipo nasoma chuo, ile eneo ambalo nilikuwa nasoma chuo, kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ananifuata nimfundishe kuimba.
Mm.
Alikuwa anaimba nyimbo za kidunia hizi.
Mm.
So yeye naye alitangulia kuja wapi? Dar es Salaam.
Mm.
Alipofika Dar es Salaam, mimi nilipofika huku nikamtafuta, bwana, unapatikana wapi?
Mm.
Akanieleza, bwana, mimi napatikana sehemu fulani fulani na fulani. Sitakiwi kumtaja.
Haina shida. Mm.
Napatikana sehemu fulani na fulani. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini mimi siku hizi ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm. Mm.
Naye pia akaniambia, bwana, na mimi niliokoka bwana, na mimi saizi namtumikia Mungu kwa namna yangu.
Mm. Mm.
Nikasema asante Mungu kwa kuwa umenikutanisha na rafiki huyu tena kwa maisha mengine ambayo tofauti na yale ambayo tulikuwa tunafanya nini?
Mm.
Tunaishi huko nyuma. So maisha yakaendelea Dar es Salaam hapo, kazi zikaendelea, graphics zikafanyika. Lakini rafiki yangu huyu ambaye achana na yule ambaye alinitafutia chumba, huyu ambaye nilikuwa nikimfundisha kuimba kule mkoani,
Mm. Ambaye ukakutana naye huku na yeye ameokoka kama wewe.
ya ameokoka, anamtumikia Mungu.
Mm. Mm.
Alichokuwa ananiambia, bwana, siku moja uje ututembelee kanisani kwetu.
Mm.
Nami nikasema sawa, kwa kuwa tunamwabudu Mungu mmoja, sawa, nitafanya juu chini nije nikutembelee.
Na kwa hichi kipindi ulikuwa unasali wapi?
Kwa hichi kipindi nilikuwa nasali Kimara, Waadventista wa Sabato.
Kanisa la Waadventista Sabato.
Yeah.
Aha.
So nikasema siku moja nitakuja nikutembelee, lakini wao ni watu wa Jumapili.
Mm.
Siku moja Jumapili nikaenda kanisani kwao.
Na mke wako.
Ndio, tulikuwa tunaenda wote.
Mm. Mm.
Tumeenda pale tukafuatilia ibada zao zinavyoendeshwa. Lakini kabla hatujaingia pale, unajua wanawake nyinyi huwa mna sensi sana.
Mm.
Akaniambia tunaenda, lakini kuwa makini, siku hizi mambo yamekuwa hayaeleweki.
Mm. Mke wako akakwambia.
Akaniambia, nikamwambia we twende tu, Mungu si ni mmoja yule yule.
Mm. Mm.
Tukawa tumeenda katika lile kanisa. So tumeenda pale tukasikiliza mafundisho, Tukamaliza tukatawanyika, lakini wakazidi kutuambia kwamba kuna session za katikati ya wiki, mafundisho ya katikati ya wiki, mkipata muda mwe mnakuja kuhudhuria.
Mm.
Na mimi nikawaambia sawa, tukipata nafasi tutakuwa tunakuja. Tukajitahidi wiki inayofuata, siku za katikati tukaenda siku moja, nakumbuka kitu kama hicho. Tukasikiliza mafundisho. Mafundisho ni yale yale ambayo yanatoka katika Biblia. Ni yale yale ambayo tunayasikia kwa wahubiri wakiyahubiri kila siku. So tukaona ni maisha tu ya kuchuchumilia wokovu, maana Mungu ni yule yule.
Mm.
Siku zikaenda, Jumapili nyingine ikafuata, wakatuambia tena msiache kuja kanisani, tukaenda. Lakini sasa kitu ambacho mimi nilikinotice pale, unajua ibada zinatofautiana makanisa na makanisa,
Ni kweli.
zinatofautiana. Ukifuatilia makanisa ya kiroho mengi, wakati wa kufanya maombi watu huwa wanaanguka na mapepo sana. Yaani always kila Jumapili ukienda unaweza ukakuta ni watu wale wale, hawabadiliki.
Hawabadiliki.
So mimi baada ya kwenda Jumapili ya kwanza, Jumapili inayofuata nikanotice mbona hawa watu wanaokuwa wanaanguka ni watu wale wale. Nikasema hapa kuna jambo ambalo pengine mimi silifahamu, lakini nahitaji kufanya uchunguzi kwa kina zaidi.
Sasa wakati yani ulivyoenda pale, ni kitendo kile cha kwamba kuona watu wanaanguka wale wale ndio kilikufanya kikakupa huo udadisi, hiyo curiosity ya kutaka kujua, au kuna vitu vingine tena ambavyo vilikupa mashaka afu vikakufanya utake kujua like nini kinaendelea hapa? Mm.
Iko hivi sawa.
Mm.
Mtu anapofanyiwa deliverance, deliverance huwa hairudi. Yaani mtu akikombolewa maana yake tayari ameshatoka kule. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishaingia katika wokovu na knowledge kidogo ya wokovu.
Mm.
Hicho kitu kwangu nikaona ni kitu cha tofauti. Mbona watu kila siku wale wale wanakuwa wanaanguka? So
Mm.
niliona hicho kitu, lakini sikufuatilia kwa undani sana. Baada ya siku kwenda, tukawa hapa katikati tumeacha kwenda kule. Siku moja tena Jumapili nyingine ikabidi tu move, tukaenda kule kwenda kusali. Nakumbuka wakati huo huku kanisani Jumamosi tumesha
Acha.
hatuendi tena, tunaenda kusali kule.
Mliacha? Mm.
So kitu ambacho nilikiona siku hiyo ambayo nimeenda Jumapili hiyo, watu walifanyiwa maombi ni wale wale wakaanguka, na nikaona kwa macho yangu. Lakini baadaye yule rafiki yangu akaniambia jambo moja, unaweza ukaenda kuonana na mchungaji. Na mimi nikasema sawa, kwa kuwa nimekuja Dar es Salaam hapa kupambana na maisha, huenda pengine nikienda kuonana na mtumishi wa Mungu akinitamkia neno lolote, milango inaweza ikafunguka.
Mm. Mm. Kwa hali ilikuwa pia ngumu kiuchumi kwa wakati huo.
Hali ilikuwa ngumu kiuchumi. Nimekuja Dar es Salaam, tunajua ukija sehemu geni lazima kwanza mazingira ya kukelembesha kidogo, lakini ukishazoea mambo mengine yanakuwa sawa.
Mm. Mm.
So nikasema sawa, tukaenda wote wawili na wale. Tukaenda kuonana naye pale. Waifu unaenda kumuona mmoja mmoja. Waifu akaingia, zeni nikafuata mimi. Lakini kitu ambacho niliulizwa pale kwamba unahitaji nini kwenye maisha yako, nikamwambia yule mchungaji kwamba nahitaji kupata kazi zaidi ya hii ambayo ninaifanya.
Mm.
Akaniambia sawa, akaniombea pale. Baada ya hapo kuniombea, alinishika mikono hivi. Sijui ushaonaga ile movie ya Kanumba ile inaitwaga nini, sijui
Mm. Yeah, naikumbuka ambao wanashikana hivi the devil, yeah.
the devil nini sijui.
Chini nini kingdom ile.
Yeah, Devil's Kingdom.
Ya, akanishika mikono hivi, akanishika mikono yangu hivi. Alafu alipomaliza akawa kama ananiangusha chini kwenye chumba chake mle. So baada ya hapo nilivyotoka mle,
Ulianguka
sikuanguka, yani niliangushwa.
kwa nguvu au yeah.
Wana tekniki zao ambazo wanazitumia, watakufanya uanguke yani bila wewe kujua. So nilivyoanguka pale, kamaliza hapo wakaniaga, bana sawa, tutaonana next time. Kwa
Sama, na ina maana hata kama wewe ni mke na mume, mnakwenda kumuona, mnaenda mmoja mmoja.
ya unaingia mmoja mmoja, kila mmoja si ana shida yake. Tunaweza tukawa tunaishi mimi na wewe, lakini kila mmoja ana mahitaji yake. Sio, umenielewa?
Yeah, kwa hiyo ulivyoanguka?
Nilivyoanguka, nimeanguka nikanyanyuka, akaniambia sawa, tutaonana next time, tutaendelea na kufanya huduma. Lakini akaniambia kabla haujapata habari zozote kuhusiana na kazi, unirudie, unipigie simu. Akaniambia hivyo. Na mimi nikamwambia sawa. Kwa nikatoka mle, ilikuwa ni time sasa ya kuondoka kwenda nyumbani. Na wengine wanakuja, maki kulikuwa kuna session mbili. Kuna wanaoingia asubuhi na wanaoingia mchana wanatoka jioni. So si tuliingia asubuhi, maana yake sasa tushaonana na mchungaji, tunatakiwa tu move turudi wapi? Nyumbani. Na nyumbani ni Kimara. Kimara ndio sehemu pale ambapo nimelipiwa chumba na yule ndugu yangu aliyokuwa wapi? Huku. So baada ya kutoka pale kurudi nyumbani, nikaanza kusikia kichwa ni kizito sana.
Siku ile ile.
Siku hiyo hiyo nikawa nasikia kichwa kinavuta sana. Nikawa namwambia wife, najisikia vibaya sana, najisikia kichwa kinavuta, yani kichwa kinachemka. Tumefika nyumbani pale, akaniambia pumzika kwanza. Nimepumzika lakini hakupumzikiki, kichwa kinavuta sana. Lakini kitu kingine ambacho nakikumbuka, waliniunga kwenye group lao la WhatsApp. Walivyoniunga kwenye group la WhatsApp, nilipofika nyumbani, baada ya kuona kichwa kinauma, baada ya kuangushwa mle, nikagundua hapa kuna namna ambako haijaenda sawa. Kwa sababu mimi hizi element sijawahi kuziona kwenye maisha yangu toka nimezaliwa kwenye familia ya dini mpaka nimekuwa sijawahi kuona hizi habari za kichwa kuvutavuta. Nikagundua hapa kuna madhabahu ambayo nimeingia ni kinyume na madhabahu ambayo mimi nimekulia. So nilichokifanya cha kwanza, nika left kwenye group lao la WhatsApp siku hiyo hiyo baada ya kutoka kwenye ibada yao hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Nilivyo left tu, kuna mmoja akanipigia simu akaniambia, kwa nini umetoka kwenye grupu? Sikumjibu chochote, nikamwambia nitakupigia, nitakurudia. Akawa amekata simu. So imefika saa 1 usiku, kichwa kinaendelea kuwaka moto. Si unanielewa dada? Kichwa kinaendelea kuwaka moto. Nikasema hii ni issue gani hii? Mbona mambo yanaanza kubadilika tena? Nimekuja ugenini afu ninaanza kupata changamoto kama hizi. Nimekaa nikawaza sana, najaribu kuomba ili mradi hali ipotee, iharibike, iondoke, lakini hali iko pale pale. So nilichokifanya, nikawapigia wazazi wangu nyumbani Mwanza. Nikamwambia, bwana, mimi najisikia 1 2 3. Wakati huo nao nilikuwa nimeshawaeleza, bwana, siku hizi naenda kusali sehemu fulani na fulani. Wakasema sawa, ila kuwa makini. Unaona? Baada ya kuwapigia simu na kuwaeleza hali ambayo imenikuta usiku ule, waliniambia jambo moja wazazi. Unajua siku zote wazazi ni wazazi tu. Wakaniambia jambo moja kwamba angalia, siku hizi makanisa wanatumia nguvu za giza kuteka watu. Akaniambia hicho kitu. Nakumbuka ni mzee wangu aliniambia hicho kitu.
Alipomaliza kuniambia akaniambia kuwa makini sana na huko mnakoenda achaneni nako. So kwa kuwa mimi ni mdadisi wa masuala ya mitandao, akili sasa ikaja kwamba ili kanisa linamaanisha nini, chimbuko lake ni wapi? Nikaanza kuingia kwenye mitandao na kufuatilia. Baada ya kuingia kwenye mitandao kufuatilia, nikagundua kuwa kanisa hilo chimbuko lao ni wapi? Nigeria. Baada ya kugundua tu chimbuko lake ni Nigeria, dada, nilirushwa.
Kivipi?
Yaani ile hali ambayo nilikuwa naisikia pale ikawa zaidi, yani ikawa kama ni mtu ambaye amepagawa pepo. Sasa nikaanza kupiga kelele. Yaani manake wana hiyo hiyo usiku wanakuniga yani.
Siku hiyo hiyo.
Manake si kuna something unaanza kuchimbua yani, kuelewa kwamba chanzo chake ni nini, manake unataka kuwadadafua kwa undani zaidi. Nilijihisi kama kunigwa tu. Hakuna kuongea, ukitaka kuongea unaanza kukoroma kama mbuzi. Si unanielewa? Wakati huo niko na wife tu na majirani wengine tulikuwa tunaishi nao pale. So kilichotokea, wife alipoona ile hali akaanza kunifanyia maombi. Alipoanza kunifanyia maombi, ndivyo hali ilivyokuwa inazidi kubadilika sasa. Ndivyo kukoroma kulivyokuwa kunazidi. Kafanya maombi pale kama saa zima, akawaita na majirani wengine ambao wana imani kuniombea pale. Baadaye kabisa hali ikawa kama ifanyaje, imepotea. Tukalala. Kesho yake sasa ikawa sasa ni mtu wa kutembea kama na yumba yumba hivi. Manake si shoki ishatokea kichwani, manake kichwa kinakuwa kama kinapepesuka hivi, kinakuwa kama kuna kitu umebebeshwa katika kichwa. Wamepambana sana na maombi asubuhi hiyo, wakaendelea kuniombea. Wakafanya kila mbinu, lakini hali iko pale pale. Wale jamaa ambao walinialika katika lile kanisa, nikijaribu kuwapigia simu, manake nilichokuwa nashukuru Mungu nilikuwa na uwezo wa kutambua, ila ile hali ninaisikia kwenye mwili wangu.
Ukimaanisha kwamba
Yaani ile hali ninaisikia kwenye mwili wangu, uzito. Kuna muda ukifika inanichanganya na kuwa kama nimevurugika kama chizi, ila kuna muda ukifika inaniachia, ninaelewa kila kitu, ila kichwa ninasikia ni kizito. So baada ya kuwapigia wale jamaa simu, wale ambao walinikaribisha, maana nilikutana na wengine tena tukaungana urafiki. Nikawaeleza, bwana, hivi nyinyi mnaona hapo katika hilo kanisa mnaona ni sehemu sahihi? Na wenyewe wakawa kama vile wamefungwa, hawaelewi chochote. Wananiuliza, kwani ni kipi kimekutokea? Mimi sikutaka kuambia. Nikasema tungoja kwanza nipambane na hali yangu, nikikaa sawa mambo mengine yatafuata mbele ya safari. So hali ikaendelea, hali ikawa inabadilika kila siku, vitu vinaibuka. Wazazi wakawa wanapiga simu wanaulizia hali, hali ni mbaya, inaendelea kuwa mbaya zaidi. Walichokifanya ikabidi tu watume nauli, mimi sasa nirudi wapi?
Mwanzo.
Mwanza. Maana
Ina maana hapo uliugua kwa muda gani?
hapo hiyo ni kama miezi miwili
Miezi miwili. Kuna muda network inarudi, network inakata.
ya network ikirudi maisha yanaendelea, lakini unakuwa unasikia ule uzito kwenye kichwa, yani unakuwa mtu yani uko comfortable, unakuwa huna amani, unasikia kama umebebeshwa likitu yani. Kuna muda nilikuwa nasikia kama hapa kuna kama moto unawaka hivi kwenye sehemu ya paji la uso mpaka kuelekea nyuma huko, kama kuna moto unavuka. Maana yake nakumbuka alinishika na kichwani.
Yule mchungaji.
Yeah.
Na je, nikikuuliza wakati unapitia hizi changamoto zote za kuanzia ulivyoanza kuumwa kichwa ile siku ya kwanza mpaka ikafika miezi miwili, ulijaribu njia nyingine yoyote apart from Kusema labda apart from maombi,
Ndio. Kiukweli
labda kama
sijawahi kujaribu njia yoyote toka nimeugua. Nilikuwa ninaamini Mungu ataniponya. Kwa sababu kuna maisha ambayo niliyapitia nyuma na nikayaacha, nikaamua kufuata maisha ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo niliamini kwamba Mungu ndio atakayenitoa huku.
Kwa haukujaribu kwenda hospitali?
Kwa hiyo sikujaribu, sijawahi kwenda hospitali.
Mm.
Maana nilijua hii issue sio ya hospitali.
Mm.
Nilijua hii issue ni issue za nguvu za giza zimeingia ndani yangu kwa ajili ya kunikamata na zimeachiliwa kupitia lile nini kanisa.
Mm. Mm.
Ya, hivyo.
Mm. Kwa hiyo
Kwa hiyo sikujaribu kwenda sehemu yoyote.
sawa.
Ndio.
Kwa ndo hapo ukajaribu ukaenda nyumbani.
Wakanitumia nauli, tukamove wote kurudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda kule nyumbani, wakanipokea vizuri. Nilipofika nyumbani, ibada zikaendelea, wakanipeleka kanisani kuendelea kufanyiwa maombi. Hali ikawa inabadilika taratibu taratibu.
Mm.
Lakini iko hivi, siku zote ukiwa na imani ndogo, swala la kuponywa inakuwa ni ngumu.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo nikawa nakuwa niko nomo, lakini kuna muda kuna ile hofu ambayo nipo nayo kutokana na hali niliyoipata. Unakuta kile kitu kinafanya nini? Kinarudi.
Ile hali ambayo ilikuwa
Ile hali inarudi tena. Unaweza ukajikuta tu mtu labda akikusemesha hivi akakuuzi, unakuta ukipata hasira ile hali inafanya nini?
inarudi.
Inarudi. So kilichotokea, walinifanyia maombi pale Mwanza, hali ikabadilika, wazazi wakashukuru kwa wale ambao walikuwa wanafanya maombi, nikawa nimekaa nomo.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Nikawa nimemove tena. Nikatoka Mwanza, nikarudi wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ukarudi tena huku huku.
Huku huku. Baada ya kuona hali imekuwa nini?
Imekuwa nzuri, umepata nafuu.
Ya.
Najua kwa mfano labda tukiuliza labda kuna aina yoyote ya kilevi ulikuwa umewahi kutumia, ulikuwa unatumia kwa kipindi hicho?
Sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote toka nimezaliwa.
Mm. Yeah.
Sijawahi kutumia.
Mm. Nauliza tu, najaribu kuwaza kama msikilizaji au mtazamaji angewazaje.
Okay, sijawahi kutumia.
Yeah. Mm. Kwa hiyo ukatoka Mwanza ukarudi
Nikarudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipofika, kumbuka nimefikia katika kile kile chumba.
chumba na mke wako.
Ya.
Mm.
Tumefika pale, maisha yakaendelea. Lakini baada ya maisha kuendelea
Mm.
kama miezi miwili mitatu hivi, ile hali tena ikafanya nini?
Ikarudi.
Ikarudi tena.
Ukiwa ulienda tena kwenye ile kanisa?
Sikwenda.
Mm.
Ile hali ikafanya nini? Ikarudi. Wakati huo sasa wazazi walikuwa washaniambia kwamba kule acha, anza kwenda kwenye kanisa lako ambalo umekulia. Lakini baada ya kwenda kule, ile hali tena ikafanya nini?
Ikarudi.
Ikarudi. So ilivyorudi, wazazi tena wakapiga simu, bana, inabidi mrudi tena, manake hizo ni gharama zinatumika.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua tena vilago nikarudi wapi?
Mwanza.
Mkoani. Wakati huo wanasema kama huko kumeshindikana, we fanya juu chini tu urudi uje ukae wapi? Huku, kwa sababu unakuwa mbali afu unapata matatizo, sisi unakuwa unatusumbua. Nikasema sawa, ngoja nije. Nikachukua vilivyo vya kwangu, nikafunga chumba, maana nilikuwa nimelipia miezi 6. Nikafunga chumba, nikarudi. Vitu nikaviacha, mimi nikachukua vitu ambavyo vinabebeka na vitu vyangu vya kufanyia kazi, nikawa nimerudi. Niliporudi maombi yakaendelea. So kitu ambacho walikifanya hiyo time, kuna kakaangu ni mmoja ni mchungaji.
Mm.
Walichokifanya wakamuita pale nyumbani, Alitoka Shinyanga, alifunga safari akaja nyumbani pale. Huyu ni anasali Jumapili. Wakamuita akaja nyumbani pale. Maana pia alishafanya huduma na mama, naye alipitia changamoto, mama akawa amekaa sawa.
Mm.
Kwa hiyo alichokifanya akaja nyumbani pale. Tumefanya huduma siku nzima pale, ameomba sana juu yangu, omba sana, omba sana. Tapika sana vitu vya ajabu pale.
Ukatapika?
Ya. Kaomba sana siku hiyo, karibia masaa 5.
Mm.
Karibia masaa 5 bila non stop.
Ulitapika vitu vya ajabu vya aina gani?
Unatapika lakini huoni, ni mambo ya kiulimwengu wa roho.
Hey.
Ya, unajikuta tu na lakini huwezi ukaona kwa macho kwa sababu vilikuja kwa ulimwengu wa roho vitaondoka kwa kiulimwengu wa roho.
Mungu wa roho. Mm.
So vitu vingi vilijizilisha pale. Kuna vingine ambavyo sikuviobserve katika hili kanisa huku vilitokea pale. Kwa nilichokigundua pengine kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo katika maisha yangu way back nilipopita nilikuwa navyo, lakini nilikuwa najiona niko salama.
Mm.
So baada ya kwenda katika lile kanisa na penyewe kwenda kuniwekea vitu vyao, kwa hiyo vikafanya nini?
Mm.
Vikachangamana.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
So niliona vitu vingi vimetokea pale baada ya mtumishi kuomba. Baada ya kuomba alikaa siku moja, akamaliza hapo akaondoka, akarudi tena Shinyanga. Nikakaa kama wiki kule nyumbani kwa wazazi pale. Lakini wazazi walichokisema wakasema inatakiwa ufunge safari uende nyumbani kwa mtumishi Shinyanga ukakae kule kama mwezi huu mmoja, maana niwe under control, yani niwe kama nimeenda kukaa kambi.
Moja. Mm.
Na mimi nikafanya hivyo, nikachukua familia yangu nikamove. Wakati huo kazi hazifanyiki, hela zinatoka tu.
Mm.
Nikachukua familia yangu tukamove. Tumekaa pale Shinyanga mwezi mmoja. So alichokuwa anakifanya mtumishi wa Mungu yule anaitwa Mchungaji Hosea, yupo Shinyanga mjini hapa.
Mm.
Alichokuwa anakifanya mtumishi wa Mungu, alikuwa ananichukua kila siku asubuhi saa 11 ananiamsha, ananiambia dogo, inuka twende kanisani. So alichokuwa anakifanya tukifika kanisani, alikuwa aniombei,